Palikuwa na msichana mmoja, msichana ambaye alikuwa amelelewa kwa familia ya Kikristo. Familia yake ilikuwa inampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yao, na pia ni familia ambayo ilikuwa inajiweza. Babake alikuwa tajiri ambaye alikuwa anaheshimika katika familia na pia katika jamii. Ilikuwa ni desturi ya ile familia kila jioni kufanya devotion, wanasoma Biblia, wanasifu Mungu na kumwimbia. Jioni moja baba yake ikawa ni zamu yake ya kusoma Biblia na akaweza kufungua katika kitabu cha Ayubu chapter 19 verse 25 ambayo inasema kuwa kwa kuwa ninajua mtetezi wangu yu hai na kwa hakika siku moja ataweza kusimama juu ya nchi. Ile andiko aliweza kumfunza yule msichana ambaye alikuwa ni wa miaka 7 na jina lake ni Jane, akamwambia kuwa ile andiko aweze kulishika kwa sababu ni andiko ambalo ningeweza kumpatia tumaini na ningeweza kumfunza mambo mengi katika maisha. Kwa hivyo Jane akaweza kulishika lile andiko, akaambiwa kuwa atakapokuwa katika changamoto zozote zile katika maisha yake ya shuleni, atakapojipata kwa shida yoyote ile, aweze kukumbuka kuwa hiyo 19:25 inasema kuwa mtetezi wake yu hai na kwa hakika siku moja ataweza kusimama juu ya nchi. Kwa hivyo Jane akadumu katika hilo andiko, na mara nyingi alipokuwa anajipata katika changamoto yoyote ile ya kimaisha aliweza kukumbuka kuwa mtetezi wake yu hai na atasimama juu ya nchi siku moja. Basi kwa bahati mbaya, siku moja hii familia, baba na mama pamoja na Jane wakiwa kwa gari, walikuwa wanasafiri, wakaweza kupata ajali mbaya na papo hapo wakaweza kumpoteza, Jane akaweza kumpoteza mama yake. Kwa hivyo yule mzee akawa na hali ngumu ya kumlea Jane akiwa peke yake, kwa sababu Jane alikuwa amezoea kufanyiwa kila jambo, kila kazi pale nyumbani, na alikuwa anampenda sana mama yake. Yule mzee akawa na hali ngumu ya kumlea yule Jane kwa sababu kwa kipindi hicho Jane alikuwa na miaka 7 tu. Basi kwa sababu ya kutaka kupata mawaidha kutoka kwa familia na marafiki ni jinsi gani atakavyomlea Jane kwa njia ambayo inayomfaa, kwa sababu yule mzee pia ni mtu ambaye alikuwa na biashara zake, ni mtu ambaye alikuwa anaamka asubuhi na kwenda kazi. Kwa hivyo kumwacha Jane pale nyumbani, japokuwa alikuwa anaenda shule na kumfanyia shughuli nyingi tu pale nyumbani, ikawa ni changamoto kwake. Baada ya kuongea na watu wa familia, baada ya kuongea na marafiki zake, basi wakaweza kumshawishi aweze kupata mke mwingine ili aweze kuwa kama mama ya Jane pale nyumbani. Ndipo aliweza kuwazua na baadaye akaweza kukumbuka kuwa kulikuwa na rafiki ya mama yake Jane ambaye alikuwa anatembea pale nyumbani, na huyo rafiki Jane alikuwa amemzoea sana, na huyo mwanamke alikuwa ni mwanamke hakuwa na bwana, ijapokuwa alikuwa amejaliwa kwa wasichana wawili. Na alipomuita na kumketisha chini na kuongea naye kwa muda, basi akaweza kumsihi kuwa angependa sana aweze kubali aolewe na yeye ili aweze kuwa mama ya Jane pale nyumbani. Ikiwa pia ni hali ngumu kwa Jane kuzoea maisha ya pale nyumbani bila mama yake. Basi kwa kipindi kifupi walipoongea, yule mama akaweza kukubali, kwa sababu pia alikuwa amezoea mazingira ya pale nyumbani, alikuwa amezoeana na Jane vizuri, akakubali. Na kwa kipindi kifupi sana wakaweza kufanya harusi ambayo ilikuwa ya kufana, ambayo iliweza kuhudhuriwa na watu
Ambao ni wa tajriba ya juu, watu ambao waliweza kufurahia katika ile harusi na hatimaye walirudi nyumbani.
kama familia. Wakaishi siku nenda siku rudi, na hali ilikuwa nzuri tu pale nyumbani, na Jane akaweza kujihisi kana kwamba sasa ako na familia ingine. Wale madada zake wawili ambao yule mama aliweza kuja na wao walikuwa wanampenda, watu ambao walikuwa anafurahia kukaa pamoja, wanaenda shule pamoja, wanaenda kanisani pamoja, wanafanya mambo mengi tu pale nyumbani pamoja. Ikafika kipindi kimoja, yule mzee akapata nafasi ya kwenda katika nchi ya ng'ambo ili aweze kuendelea na masomo yake. Basi ingebidi aweze kuacha familia yake nyuma ili aweze kuenda nchi ya ng'ambo aende kuendelea na masomo yake. Na kipindi ambacho angechukua katika nchi ya ng'ambo ilikuwa takriban miaka 10. Na kwa wakati huo Jane alikuwa na miaka 7. Kwa hivyo yule mzee angeweza kurudi nyumbani Jane kama amefikisha miaka 17. Lakini katika hiyo hali baba yake aliweza kumsihi Jane akamwambia kuwa ijapokuwa ninaenda, siku moja nitarudi na tutaweza kuungana pamoja nawe. Na akaweza kumkumbusha katika lile andiko la Ayubu 19:25 ambalo linasema kuwa mtetezi wangu yu hai na kwa hakika siku moja ataweza kusimama juu ya nchi.
Akaweza kutiwa nguvu na hilo andiko na hakuwa na lingine ila tu kumkubalia baba yake aweze kuondoka. Kwa hivyo wakaweza kumuaga, ijapokuwa Jane aliweza kudondokwa na machozi, lakini alibaki na tumaini moyoni mwake kuwa siku moja ataweza kumuona baba yake. Baada ya ndege kupaa angani, mama yake sasa, mama wa kambo na wale madada wake wawili wakarudi nyumbani, wakaendelea na maisha. Katika miezi ya kwanza hali ilikuwa shwari, hali ilikuwa sawa na maisha yaliendelea kama kawaida, lakini ikafika kipindi fulani yule mama wakiwa na wale wasichana wakaanza kumtesa Jane pale nyumbani, wakampatia hali ya maisha ikawa ngumu. Jane akawa na shida hata kuenda shuleni sasa wakamwachisha, wakamfanya kama kijakazi pale nyumbani, mfanyikazi wa nyumbani ambaye anaamka mapema na kuwapikia, ambaye anawafulia nguo, ambaye anafanya kazi zote za pale nyumbani. Kwa hivyo Jane akawa na hali ngumu na hakuweza kuendelea kusoma katika masomo yake, na pia hata kanisa hakuwa anaenda, alikuwa anafungiwa pale nyumbani siku zote za maisha yake. Katika hicho kipindi chote baba yake alikuwa mbali. Baba yake hakuweza kujua Jane anaendelea aje, wala Jane hakuweza kujua ni nini kinaendelea na baba yake, kwa sababu even the communication ambayo walikuwa nayo iliweza kukatishwa. Lakini Jane akaweza kujitia moyo, siku zote aliweza kuishi katika hiyo boma, kwa sababu babake aliweza kumwahidi kuwa mimi nitarudi nyumbani baada ya miaka 10. Kwa hivyo Jane akawa anafanya kazi za pale nyumbani, wakitoka asubuhi wanaenda shuleni, mama yake anaenda kazini, kwa sababu biashara zote ambazo baba yake alikuwa anazo aliweza kumwachia yule mama. Kwa hivyo ikawa kuwa yule mama anapotoka nyumbani anamwacha Jane akifanya kazi, anampangia mambo mengi tu ya kufanya pale nyumbani, kupiga deki, kuosha vyombo, kuosha manguo, hata kuwapikia. Na walipokuwa wanarudi nyumbani wanapata kuwa labda kwa sababu ya uchovu wake hakuweza kumaliza kazi fulani. Walikuwa wanamkejeli, hata wakati mwingine kumpiga, na wakati mwingine alikuwa analala bila kukula chakula. Jane akaweza kujitia moyo, anaendelea kuwa msichana mkubwa miaka 10, 16, mpaka ikafika mahali sasa hata hawamnunulii mavazi. Yale mavazi ambayo aliyokuwa nayo ya utotoni ikawa yamechanika, yameisha, mpaka amebaki tu na vazi moja. Na ili vazi alikuwa analivua, analianika nje, linakauka tena analirudia. Siku moja alipokuwa anapiga deki katika chumba cha kulala cha mama yake, basi alipoinama mfunguni mwa kitanda akaweza kupata barua ambayo imeanguka pale, na hii barua ilikuwa inawaarifu kuwa tarehe fulani, mwezi fulani ninarudi nyumbani, na hiyo barua ilikuwa inatoka kwa baba yake. Basi Jane akaweza kufahamu kuwa siku fulani, mwezi fulani babangu anarudi nyumbani. Jane aliweza kufurahia na akaweza kukumbuka kweli mtetezi wake yu hai. Kwa hivyo Jane akaweza kurudisha ile barua, lakini furaha ikabubujika moyoni kwa sababu alijua kuwa hivi karibuni ataweza kumuona baba yake. Na hatimaye siku ikaweza kuwadia, baba yake hakurudi nyumbani. Kwa hivyo hiyo siku Jane aliweza kuamka asubuhi na mapema sana, akaweza kulivaa lile vazi lake moja lilikuwa limebaki, na kwa wakati huo lilikuwa limefupika kwa sababu sasa Jane amekuwa msichana mkubwa. Akaweza kutoka mbio sana kwenda barabarani, akatembea kwa miguu, hata viatu hakuwa nazo, akaelekea kwa uwanja wa ndege. Na alipofika katika uwanja wa ndege aliweza kuzuiliwa na wale wachungaji, wale security guards wa kuzuia watu wasiingie mahali ndege zinatua. Basi Jane akawaambia kuwa mimi naitwa Jane na huyo anayekuja leo huyo ni baba yangu. Wale watu wakaweza kushangaa na yeye sana, wakamwambia itakuwaje huyo mtu ambaye anayekuja ni mashuhuri, ni mtu ambaye anajulikana, ni mtu ambaye ni tajiri, aweze kuwa na msichana kama wewe? Basi wengine hawakuweza kuamini, lakini Jane aliweza kuwasihi kuwa kama muamini, basi naomba mniweke hapa, tungoje ndege litakapotua baba yangu ataweza kunifahamu. Basi wakaweza kumweka katika kile chumba chao, na walikuwa wakarimu, wakaweza kumpatia chakula, akaweza kuongea naye, wakamsikiza. Na ilipowadia masaa ya saa 9 jioni, basi ndege likaweza kutua, na kwa umbali sana Jane akaweza kuona baba yake, na hapo ndipo aliweza kutimua mbio ili aweze kumlaki baba yake. Lakini kwa sababu Jane alikuwa ni mtu wa kawaida tu kwa vile alikuwa anaonekana, na watu wengi walikuwa wanamsikia yule mzee. Kuna watu wanahabari walikuwa pale, watu wa media, kuna watu wa familia wengi tu walikuwa wamemzunguka pale kumkaribisha nyumbani.
Kwa hivyo Jane hakuweza kupata nafasi ya kufikia babake, na alipoona kuwa hatapata nafasi ya kumfikia babake, alianza kupasa sauti, akianza kusema kuwa huyo ni babangu, nataka kumuona siku ya leo, nimekuwa nikimngoja kwa miaka 10 sasa. Lakini katika ile hali watu walizidi kumzuilia. Vile alivyokuwa anaonekana, hakuwa anaonekana kana kwamba ni msichana ambaye anaweza kuwa ni mtoto wa huyo mzee ambaye alikuwa ni mtu wa hali ya juu kiasi hicho. Basi ripoti ikaweza kufikia yule mzee. Mzee akaambiwa kuwa kuna msichana hapa anasema kuwa wewe ni baba yake, na babake alipoangalia kwa umbali hakuweza kumtambua Jane. Na kwa sababu Jane sasa alipomwacha nyumbani alikuwa amemwacha akiwa msichana mdogo wa miaka 7, lakini sasa amerudi akiwa na miaka 17. Kwa hivyo ni vigumu sana angeweza kumtambua, na hata katika ile hali alipokuwa anaonekana katika lile vazi alilokuwa amelivaa, vazi ambalo limechanika, anaonekana tu kama chokora wa mtaani. Basi yule mzee angeweza kumtambua. Na walipokuwa anamuelekeza kwenda kwa gari ambalo lilikuwa limeandaliwa la kumbeba kumpeleka nyumbani, basi Jane alipogundua kuwa baba yake hajamtambua, akazidi kupasa sauti kwa nguvu akisema kuwa mimi ni msichana wako, mimi ni Jane ambaye uliyeniacha hapa nyumbani miaka 10 iliyopita. Lakini kwa sababu ya makelele ya wale watu wanahabari na pia watu wa familia, babake hakuweza kushika ile sauti. Lakini Jane akatafakari akasema, ni nini nitakachokifanya ili babangu aweze kunikumbuka mimi? Basi ndipo alipokumbuka lile andiko ambalo baba yake alimfunza miaka 10 iliyopita, andiko ambalo linasema kuwa najua mtetezi wangu yu hai na kwa hakika siku moja atasimama juu ya nchi. Na hilo andiko linatoka kutoka kitabu cha Ayubu 19:25. Basi Jane akaweza kulitaja hilo andiko kwa nguvu, akaliweza kulikariri akisema kuwa kumbuka ulivyonifunza nikiwa mtoto kuwa nitakapojipata katika changamoto yoyote niweze kukumbuka hilo andiko. 19 verse 25 in the book of Job. Baba yake alipokuwa anaingia kwa gari, hiyo habari ikaweza kumfikia na akasikia hilo andiko alilomfunza Jane. Basi kabla gari iliondoke, aliweza kusimama na akasema, naomba mruhusu huyo msichana akuje. Na kwa hakika alipofika karibu akaweza kumgundua ni Jane mtoto wake. Ni furaha iliyoje, akaweza kumkumbatia kwa furaha. Lakini kwa kipindi hicho pia alikuwa analia machozi ya furaha kwa sababu alishindwa ni jinsi gani mtoto wake anaonekana kwa hali hiyo. Wote wakaingia kwa gari wakaenda nyumbani, na Jane akapata nafasi nzuri ya kumwelezea babake kilichotokea wakiwa wanaelekea nyumbani. Akamwambia yale mateso yote alikuwa amepitia hiyo miaka yote, na babake akaweza kuhuzunika sana. Wakafika nyumbani wakapata yule mwanamke na wale wasichana wake wawili hayupo, kwa sababu alikuwa amejua yale mabaya yote ameweza kumtendea Jane, hangeweza kungoja. Basi baba yake kwa kipindi kifupi akaweza kukaa pale nyumbani na Jane, wakaweza kufurahia kwa muda mfupi, na hapo ndipo baba yake aliweza kufanya uamuzi kuwa hataendelea kukaa nchini Kenya, bali atarudi katika nchi ya ng'ambo mahali alikuwa ameenda kusoma. Vile tunavyoongea sasa, Jane na baba yake ni raia wa Marekani. Hii hadithi inatufunza nini? Yesu alipokuwa hapa duniani aliweza kutufunza mambo mengi sana, na mambo mengi ambayo aliweza kutufunza yamenakiliwa katika Biblia na tunayasoma kila siku, tunayafahamu kila siku. Na alituahidi kuwa hakika ameenda kututengenezea makao, na hivi karibuni anakuja mawinguni ili aweze kutuchukua tuende na yeye nyumbani. Lakini kumbuka, si watu wote ambao watakaoandamana na wao kwenda nyumbani. Ni wale tu ambao waliishi kwa tumaini hilo, wale ambao walishika lile neno ambalo alitufundisha. Vile vile Jane aliweza kushika andiko la 19:25 kitabu cha Ayubu ambalo lilifanya baba yake aweze kumtambua. Yesu alituambia mambo mengi na akasema, mtakapoishi kwa hilo neno langu, mtakalonitumainia mimi. Kuna watu ambao wanatamani sana kukutana na huyu Yesu ili wakae na yeye katika maisha ya umilele. Vile vile Jane alipokuwa katika nyumba yao, alipokuwa anapitia mateso, aliweza kutumainia kuwa siku moja baba yake atakuja aweze kukutana na yeye ili zile shida ambazo alizokuwa anapitia pale nyumbani ziweze kuisha. Vivyo hivyo nasi tunasoma katika neno la Mungu kuwa tuweze kusimama imara katika kila jambo. Haijalishi tunapitia nini katika maisha, haijalishi tunakutana na changamoto gani katika maisha. Lakini katika kitabu cha Methali 5:3-5 inasema kuwa tumtumainie Mungu kwa kila jambo.
wala tusitegemee akili zetu. Kwa hivyo tutakapomtegemea huyu Yesu vile vile alivyotuahidi kuwa nitakuja niwapeleke nyumbani, atakaporudi mawinguni tutakuwa katika lile kundi ambalo litamlaki mawinguni. Na kwa hakika kama tutashikilia ile imani ambayo aliyotuachia, basi akirudi mawinguni atatutambua, atatujua kuwa sisi ni watoto wake, sisi ni wana wake. Tulimngoja, ijapokuwa tulipitia mateso, ijapokuwa tulipitia mambo mengi magumu, lakini tuliweza kudumu katika imani. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, mahali popote ulipo, nakusihi uweze kuendelea kudumu katika imani. Wacha neno la Mungu liwe msingi katika maisha yetu. Wacha tudumu katika neno, wacha tusome Biblia, tusiweze kufuata mambo ya watu, bali tuweze kuamini kila jambo ambalo Yesu aliweza kutuahidi katika Biblia.